Sio wewe ningekuwa wapi mimi? Hebu tafakari tu yale Mungu aliyokutendea.
Repaya sataya badosi. Yes, Lord.
Tuko mahali hapa kwa neema yake. Yes. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio Bwana tungeitwa nani sasa? Kama sio wewe tungekuwa wapi leo? Kama sio upendo wako tungekuwa wapi leo? Umejawa na rehema, yes, na rehema tele Bwana. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema Bwana, na rehema tele.
Umejawa
Umejawa na rehema, na rehema. Kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi? Bwana, kama sio wewe Yesu, kama sio wewe ningekuwa wapi? Rudia tena, mwambie Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi? Rudia tena, kama sio wewe Bwana, sio wewe Yesu ningekuwa. Kiri kwa maneno yako, umejawa, umejawa na rehema, na neema. Oh, umejawa na neema, Yesu wewe umejaa na rehema, Baba yangu. Oh, umejaa na rehema, na rehema. Rudia tena, sema kama sio wewe,
kama sio wewe
ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Bwana, kama sio wewe wapi mimi? Kama sio wewe Yesu,
kama sio
wewe ningekuwa wapi? Bwana wangu umejaa na rehema na neema. Nilisikia kanisa tukiimba wote, umejawa na rehema na neema. Paza tu sauti yako kwa Bwana, umejawa na neema, na neema. Oh, umejawa na neema. Hebu mpige Bwana Yesu makofi mengi. Amejawa rehema na neema. Amejawa na rehema na rehema. Unaweza kumnyanyulia Bwana mikono juu zaidi. Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi zaidi.
Yes, Lord. Yes,
Zaidi na zaidi kwa Bwana. Mwadhimishe tu Bwana kwa makofi yako. Mwadhimishe tu Bwana kwa makofi yako. Mwadhimishe tu Bwana kwa makofi yako. Yeye amejawa rehema na neema. Tunaishi kwa rehema zake. Tupo hivi ni kwa neema yake. Tupo leo ni kwa rehema zake. Mpigie Bwana makofi, maana yuko mahali hapa. Yeye yuko mahali hapa kupokea sifa zetu, kupokea ibada yetu, kuyachukua mizigo yetu, kuzibeba taabu zetu. Mwadhimishe tu Bwana kwa makofi yako. Mwambie Bwana umejawa rehema na neema, umejawa na wingi wa msamaha. Ninakutukuza kwa wingi wa rehema zako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hey. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umejawa rehema.
Asante Yesu.
Umejaa neema.
Asante Yesu.
Wewe si mwepesi wa hasira.
Yes.
Ni mwingi wa rehema na neema.
Yes.
Kama usingekuwa na rehema juu yetu, tusingesimama mbele zako.
Yes.
Kama ungehesabu makosa yetu, hakuna mtu angestahili kusimama mbele yako.
Yes.
Lakini kwa sababu ya wingi wa rehema na neema zako, e Bwana, umetustahilisha.
Yes, Lord.
Umetustahilisha.
Yes.
Umetustahilisha, e Bwana, umetustahilisha.
Yes, yes.
Asante kutupa kibali.
Yes.
Asante kutupa kibali kuingia nyumbani mwako. Asante kutupa kibali kuingia nyumbani mwako na kuliitia jina lako patakatifu pako, e Bwana.
Asante.
Tunaziimbia sifa zako, rehema zako na neema zako, na tunajisikia heshima kwa watoto wako na wewe kwa baba yetu. Asante kwa kuwa baba yetu na kutufanya sisi watoto wako.
Asante.
Tuko tayari tena kusikia. Sema nasi kwa lugha nyepesi na kwa mifano rahisi. Tunapoingia kwenye tafakari ya neno, tunaomba Roho wako atuatamie, Roho wa hekima, Roho wa ufunuo na Roho wa maarifa, ili tuzidi kukua katika elimu ya ufalme wa Mungu, tuongezeke kwenye maarifa ya kiroho, tuweze kuishi maisha ya ushindi duniani kwa utukufu wa jina lako. Na wote tuseme amen. Piga makofi yanayostahili Yesu. Rebo sataya bades. Thank you Jesus. Naomba ukae. Mungu akubariki kwa kuwepo tena kwenye darasa la siku ya leo. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Pole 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 pole. Sawa. Tunapiga hatua kwenye somo letu la nguvu ya maombi. Tuseme wote nguvu ya maombi. Amen. Nimefurahi kukuona. Amen. Mungu akubariki kwa kuweza kuja kujifunza kwa faida yako, ili wewe uweze kuwa bora, uweze kumiliki, uweze kutawala mazingira yako. Jana nilikwambia kusudi la kwanza la uumbaji sio ibada. Kusudi la kwanza la uumbaji ni kumiliki na kutawala nchi, ili tuweze kuwa bora na hatimaye sasa tuweze kuwa vyombo vizuri vya kumsifu na kumwabudu Bwana. Usipoweza kumiliki na kutawala mambo yako vizuri, utaharibu ibada. Kwa hiyo ili uweze kuwa chombo kizuri cha ibada, jifunze vizuri kumiliki na kutawala mambo yako. Narudia. Usipomiliki na kutawala mambo yako vizuri, maisha yako, afya yako, uchumi wako, nyumba yako, mipango yako, masomo yako, utaathiri maisha ya ibada, ubora wa ibada. Unaweza ukaabudu, lakini ukaabudu chini ya kiwango, kwa sababu ya hali ya moyo. Moyo una masumbufu, moyo una mahangaiko. Sasa Mungu kuepusha yote hiyo, akiwa anataka ibada safi kutoka kwa Adam na Eva, akawaambia katawale nchi kwanza. Sitaki uje kwenye ibada unawaza ada. Sitaki uje kwenye ibada unawaza bili, kodi, nauli. Nenda katawale kwanza. Utakapotokea ibadani jioni umefunga mahesabu, nataka mwili wako wote, nataka akili yako yote, nataka fikra zako zote, nataka mawazo yako yote, nataka akili yako yote hapo. Sitaki uje unawaza waza umegawanyika. Kwa hiyo make sure unatawala vizuri, unastawi, ili unapotokeza ibadani umekuja mkamilifu. Amen. Kwa tunapojifunza nguvu ya maombi, Kutawala mambo yetu vizuri, tunatengeneza ibada. Haleluya. Kusudi kuu la uumbaji ni ibada, lakini kusudi la kwanza la uumbaji ni kutawala. Tuliona hiyo kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo sura ya kwanza tulisoma jana, mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Kwa hiyo katika somo letu hili, kanuni za kiroho zinazoleta nini? Nguvu ya maombi. Ili tufanyeje? Tumiliki na tutawale mazingira. Na tumeona mfano kwenye Yakobo 5, anasema Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida kama sisi, aliomba kwa bidii, akatawala mazingira, akazuia mvua kunyesha. Kwa nguvu ya magoti, nguvu ya maombi, alistopisha mvua. Hakukata msitu. Kuna kanuni za kimwili za kutawala mazingira na kuna kanuni za kiroho za kutawala mazingira. Eliya hakutumia kanuni za kimwili. Hakutumia jembe, shoka, panga kukata msitu ili mvua isinyeshe. Hakugusa msitu wa mtu, lakini alitumia nguvu ya magoti akatawala mazingira. Kwa hiyo unaweza ukatawala mazingira yako, familia yako, uchumi wako, miradi, biashara, masomo, kazi. Unaweza ukatumia nguvu ya kiroho inaitwa maombi, ukatawala afya, mahusiano. Nilikupa ushuhuda wa yule mama aliyevunja ndoa ya mtoto wake, ndoa ya kishoga, kwa nguvu ya maombi. Vita yetu si juu ya damu na nyama, hatuendi kimwili, tunaenda kiroho. Tunawasambaratisha katika ulimwengu wa roho. Amen. Yule mama aliacha kula wiki, anapambana tu na roho ya ushoga iliyoshika maisha ya mtoto wake, anavunja yale mahusiano. Amen. Akatuma roho ya mafarakano, akawafarakanisha, wakagombana vibaya sana, na ile ndoa ikavunjika. Jana sikumalizia ushuhuda kwamba yule binti baada ya muda alikuja kuolewa na kijana wa Kenya wa kiume. Amen. Unavunja ndoa mbaya, unatengeneza ndoa nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya maombi tunaweza tukatawala mazingira yetu ili tuwe bora, ili tustawi. Tunapopata muda wa kwenda mbele za Bwana, tunaenda na moyo uliotulia, kwa sababu mambo yamekaa kwenye mstari wake. Basi hilo ndio lengo la somo letu, kwa sababu katika juma lililopita kanisa lilikuwa linatukumbusha juu ya kantate, si ndio? Juu ya kumwimbia Bwana, kubeba maisha ya ibada. Halafu nashangaa wiki inayofuata kanisa linatufundisha au linatukumbusha juu ya nguvu ya maombi, kwamba Mungu anasikia tunapoomba. Hivyo vitu viwili vinaenda pamoja. Huwezi kuwa chombo kizuri cha ibada kama hujamiliki vizuri. Na tunaambiwa sasa, ili umiliki vizuri, uwe chombo kizuri cha ibada, maombi ni kanuni mojawapo kubwa itakayomwezesha mtu wa Mungu anayetaka kumwabudu Mungu aweze kumwabudu Mungu vizuri. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Sawa. Sasa leo nimekuongezea Marko 11. Na ni kipengele kinahitaji utulivu sana unaponisikiliza na kufafanulia Marko 11 kwenye somo la nguvu ya maombi. Kwa hiyo nimekuombea. Yaani leo nimekuombea Mungu akupe roho ya ufunuo na Mungu akupe roho ya maarifa, uelewe, kwa sababu kuna ufunuo mkubwa sana kwenye Marko 11 utakao kusaidia kimaombi. Kwa hiyo sitaki kwenda haraka, nataka niende polepole. Atukuzwe Yesu sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Utaona maandiko yanasema namna hii. Labda nimalizie kwanza zile hatua za Yakobo na Elia, alafu niingie kwenye Marko. Tulisoma habari za Elia alivyoteremsha moto, si ndio jamani? Apewe sifa Yesu. Tulisoma habari za Elia. Tuligundua Yakobo ameegemea kwenye bidii ya maombi. Alisema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Yakobo sura ya 5:16 hadi 18. Alafu akasema Elia alikuwa mwanadamu wa kawaida kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Na baada ya miaka 3 akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha bila kupanda msitu. Akapiga maombi na mvua ikanyesha na nchi ikazaa nini? Matunda yake. Sasa ukiisoma kutoka kwa jicho la Yakobo, mtazamo wake anaweka kwenye bidii. Lengo lake ni wewe uwe na bidii ya maombi, diligence in prayer. Lakini ukirudi kwenye Agano la Kale utagundua kwamba haikuwa bidii peke yake. Kulikuwa na maarifa mengine ya kiroho yaliyochanganywa na ile bidii. Tulisoma Elia akajenga madhabahu, maana yake akarudisha ibada. Amen. Tulisoma akaweka sadaka ya ng'ombe juu ya madhabahu, tuliita zaka. Halafu akamwaga maji pipa 12, tuliita sadaka ya dhabihu. Ndio pointi ya 4, akafanya maombi. Kwa hiyo hakuanza na maombi. Maombi yalikuja kama hatua ya 4. Amen. Akafanya maombi, akamweleza Mungu mahitaji. Hayo ni maombi ya kwanza, maombi ya kikuhani. Akaongea na Mungu. Na alipoongea na Mungu kwenye pointi ya 5, alisimamia neno la Mungu. Akasema, Baba, ijulikane nimefanya haya kwa neno lako. Na nikakusisitiza kabisa, unapoenda kwenye maombi unahitaji neno la Bwana. Unapoombea afya unahitaji kusimamia neno la Bwana. Unapoombea uchumi unahitaji kusimamia neno la Bwana. Unapoombea masomo, unapoombea watoto unahitaji neno la Bwana. Na leo nitafafanua hiyo kwa urefu zaidi. Alafu pointi ya 6, akawakamata manabii wa Baali akawachinja. Biblia inasema muondoe uovu kwenye nchi ya Israel. Isaya 59 inasema mkono wa Bwana sio mfupi ukashindwa kuokoa, sikio la Bwana sio zito likashindwa kusikia. Maovu yenu ndio yamewatenga ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone. Kwa hiyo mkiondoa uovu tu, sikio la Bwana litasikia. Mkiondoa uovu tu, macho ya Bwana yatatazama na mkono wa Bwana utatenda makuu. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 6 hadi wa 3. Kwa hiyo akawakamata manabii wa Baali. Baada ya watu wote kuona ule moto unashuka, Biblia inasema watu wakapomoka katika nchi wakasema, hakika Jehova ndiye Mungu. Maana yake Baali sio Mungu, tulikuwa tumetapeliwa, tulikuwa tumedanganywa. Elia akasema basi wakamateni hao matapeli. Akawaleta kwenye kijito kinaitwa Kerith, akawachinjia kule. Agano la Kale hilo. Usichinje watu kwenye Agano Jipya. Waliwahi kuwepo Wakristo huko Ulaya wanaitwa Crusaders. Walikuwa wanafanya kama Al-Qaeda na Al-Shabaab wanavyofanya leo. Wanatumia upanga na mtutu wa bunduki kuwafanya watu wa Kristo. Ile haikuwa imani ya kweli. Waliitwa Crusaders. Hatusikii sana historia yao, lakini ilikuwa historia mbaya. Hivi unavyoona Al-Qaeda wanafanya na Al-Shabaab wanafanya, Boko Haram wanafanya, kuwachinja na kuwaua watu kwa imani. Ndio ambavyo kuna Wakristo Ulaya walikuwa wanawafanya wale wote walikuwa wanagoma kuwa Wakristo. Crusaders.
Hatufanyi hivyo kwenye Agano Jipya. Amen. Haya. Pointi ya 7 na ya mwisho, walipomaliza kuwachinja wale manabii wa Baali, Eliya akasema, nasikia sauti ya mvua tele, kimbieni. Na watu wakakimbia, wakaogopa mvua inakuja, wakajificha. Kwa hiyo Eliya akapanda mlimani, akaenda kwenye maombi ya pili, maombi part 2. Akaenda kwenye maombi ya pili, maombi part 2. Hayo sasa yanaitwa maombi ya kifalme, sio maombi ya kikuhani tena. Yanaitwa maombi ya nini? Maombi ya kifalme. Kwa hiyo sasa ubaoni nimepaka rangi maombi ya kwanza na maombi ya pili. Nataka uone maarifa yaliyotumika mpaka kusababisha mvua kunyesha bila kupanda miti. Mvua ikanyesha bila msitu. Kama wewe unavyoweza kupona bila dawa, sema amen. Kama mtoto anavyoweza kubadilika bila fimbo, sema amen. Kama wewe unavyoweza kupata ile tenda bila rushwa, sema amen. Inawezekana. Amini, inawezekana. Atukuzwe Yesu. Kuna maarifa yanayoambatanishwa na bidii ya maombi. Kwa hiyo haikuwa bidii peke yake. Mtazamo wa Yakobo ni bidii. Lakini ukirudi kwenye Agano la Kale, ile habari ilikotokea ni bidii yenye maarifa, haikuwa tu bidii. Ni kweli Elia aliomba kwa bidii mara 7 ndipo ile mvua ikanyesha, lakini haikuwa bidii peke yake. Kwa hiyo na wewe mtoto wa Mungu, ukikosa tu maarifa ya kimaombi, hata kama una bidii, unaweza usipate matokeo, unaweza usipate nguvu ya maombi. Na isiwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Lengo letu sisi ni kujifunza maarifa yanayosababisha maombi yanakuwa na matokeo, yanakuwa na nguvu. Sasa hizi zote 7 hizi ni za Elia. Tumeona baada ya kuwachinja manabii wa Baali, akapanda mlimani peke yake na yule kijana, wakaingia kwenye maombi. Maombi ya pili, na Biblia inasema wakaomba mara 7. Ndipo ile mvua ikanyesha katika ulimwengu wa mwili. Mvua ambayo alishaisikia tangu kwenye maombi ya 4, ya pointi ya 4, maombi ya kwanza. Baada ya yale maombi akasema nasikia sauti ya mvua tele. Kwa hiyo hiyo mvua ilishaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini haikufika kwenye ulimwengu wa mwili mpaka yafanyike maombi ya kuvunja upinzani. Nilikuonyesha kwamba kulikuwa na maombi kule juu, lakini hayakufika huku chini. Maombi yalifika huku chini baada ya muombaji kufanya maombi ya pili, akavunja ule upinzani pale katikati pale. Upinzani wa mfalme wa uweza wa anga, wa Efeso sura ya 2 mstari wa 2. Sasa watoto wa Mungu wengi tunaishi katika hali kama hii. Katika ulimwengu wa roho uponyaji wetu tayari, katika ulimwengu wa roho uchumi wetu tayari, katika ulimwengu wa roho wokovu wa ndugu zetu tayari, lakini katika ulimwengu wa mwili bado tunasota na tunahenya kwa sababu hatujapata maarifa ya kupambana na upinzani ili kuvunja nguvu izuiayo, kumshinda yeye azuiaye, kama Elia alivyofanya kwa maombi mazito mara 7, ndio mvua kubwa ikanyesha katika ulimwengu wa mwili. Hii karatasi nitakugawia, kila mtu atapewa. Nataka uone kule juu maombi ya kwanza, mstari wa 41. Elia akasema nasikia sauti ya mvua tele. Halafu nataka uone hapa chini maombi ya pili, mstari wa 44 45, mvua kubwa ikanyesha. Kwa hiyo kuna mvua mbili pale. Kuna mvua ya rohoni ilipikwa kwa maombi ya kwanza, halafu kuna mvua ya mwilini ilipikwa kwa maombi ya pili. Amen. Na watoto wa Mungu wengi hatuna hayo maarifa. Lakini kutoka kwenye semina hii nataka uwe na hayo maarifa kwamba ukipata ajenda yoyote ya kuombea, whether unaombea mtoto au unaombea mwenzi au unaombea mzazi, whether unaombea masomo au unaombea kazi au unaombea biashara, Whether unapambana na ugonjwa au unapambana na nguvu za giza, jifunze kugawa ajenda yako ya maombi kwenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kwenye part 1 na part 2. Hayo ndio maarifa muhimu sana tunayojifunza kutoka kwa Nabii Eliya. Gawa kila ajenda unayoiombea kwenye A na B. Gawa kila ajenda unayoiombea kwenye part 1 na part 2. Gawa kila ajenda unayoiombea kwenye maombi ya kikuhani, alafu maombi ya kifalme. Maombi ya kikuhani tunaongea na Mungu, alafu yanapika ule muujiza kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ya kifalme tunaongea na milima, halafu yanafungulia kilichopikwa kwa maombi ya kwanza, yanafungulia kwenye ulimwengu wa mwili. Na jana nikatumia lugha hii nikasema maombi ya kwanza, maombi ya kikuhani hayawezi kufanya kile kitu maombi ya pili yanaweza. Maombi ya kikuhani hayawezi kufungulia, yenyewe kazi yake ni kuumba. Maombi ya pili kazi yake ni kufungulia kilichoumbwa kwa maombi ya kwanza. Maombi ya pili hayawezi kuumba, kazi yake ni kufungulia kilichoumbwa kwa maombi ya kwanza. Ndio maana ukapewa ofisi zote mbili na msalaba wa Calvary. Tulisoma kwenye Ufunuo sura ya 5, kwa damu yake ametununua watu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa. Ametufanya ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Ametupa zote mbili kwa sababu anajua moja peke yake haitoshi. Kwa hiyo kama Mwokozi amekupa idara mbili, wewe huwezi tembea na moja ukafanikiwa. Aliyekupa mamlaka ya rohoni kakupa ofisi mbili, kwa hiyo lazima utumie mbili. Gawa maombi yako kwenye ofisi mbili kila unapoenda kwenye maombi. Gawa ajenda yako yoyote unaiombea. Na leo nataka nikufundishe unafanya fanyaje. Amen. Kwa hiyo maombi ya kwanza yanaitwa maombi ya kikuhani, kazi yake ni nini? Kuumba. Maombi ya pili yanaitwa maombi ya kifalme, kazi yake ni nini? Kufungulia kilichoumbwa kwa maombi ya kwanza. Maombi ya kikuhani, mtu anaongea na Mungu. Maombi ya kifalme, mtu anaongea na milima. Yesu anasema kwenye Marko 11, utauambia mlima huu ng'oka. Kuna saa ya kuongea na Mungu na kuna saa ya kuongea na mlima. Kwa sasa nataka nikufundishe namna unavyotakiwa kuapproach kiti cha enzi kwa hizo ofisi mbili, kikuhani na kifalme. Oh, atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Somo zuri sana, somo muhimu sana. Natamani waumini wote wote wangekuwa hapa wanasikiliza, wanaona. Maana wanaosikiliza kwenye redio hawaoni mnachoona nyie. Kuna mtu mmoja alinisikiliza kwenye redio muda mrefu. Alipokuja pale Moshi mjini, tulikuwa tunafanya pale Moshi mjini, nikarudia kile kilichowahi kufundishwa redioni, nikakirudia sasa kwa picha na kwa michoro. Akasema nilidhani nimeelewa, lakini leo nilivyoona kumbe nilikuwa sijaelewa, leo ndio nimeelewa sasa. Atukuzwe Yesu sana.